Usichukulie poa.
Karibu kwenye hashtag usichukulie poa, na leo tupige story kuhusiana na katika mji mdogo wa Noivo do Cedreiro, Brazil, kuna uhaba mkubwa wa wanaume. Idadi kubwa ya raia ni wanawake. Wanawake ndio huwafuata wanaume kuwaoa na huwahudumia. Wengi wanalia kukosa wanaume, wanaomba wanaume kufika huko ili wawaoe. Na hapa mchongo mabaharia. Mji huu mdogo unapatikana ndani ya mji mkubwa wa Minas Gerais, Brazil, wenye idadi ya watu wanaofika milioni 20. Taarifa ya mtandao wa Daily Mail inasema kuwa asilimia kubwa ya raia katika mji huu ni wanawake. Hata wanaume wachache waliopo pia ni wafanyakazi wanaofanya shughuli zao nje ya mji, hurudi kwa nadra tu kwa ajili ya kupumzika. Hali hii imepelekea idadi ya wanawake kuwa kubwa mara nne zaidi ya wanaume. Wanawake ndio hulazimika kuoa na kumhudumia mwanaume. Mwanaume atatakiwa kuishi kwa kufuata matakwa yote ya mwanamke. Hata viongozi huko wengi ni wanawake. Nelima Fernandez, mwanamke wa umri wa miaka 23, alikiri kuwa imekuwa ngumu sana kwake au kwa marafiki zake katika mji huo kupata mtu ambaye angekuwa mwenzi wake. Anasema hapa kila mwanaume ambaye wasichana tunakutana naye lazima ameoa au ni ndugu. Kila mwanaume hapa ameoa au ni ndugu yetu. Sijawahi hata kumbusu mwanaume. Hakuna wanaume. Sote tuna ndoto za kupenda na kuolewa, lakini tungependa kuishi hapa na hatutaki kwenda mbali kutafuta mume. Tutafurahi kupata wanaume watakaokuja kuishi huku, lakini kwanza wakubali kufanya kile tunachokitaka. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho inabidi ukubali, ila ubibi anasema hajawahi hata kumbusu mwanaume. Jamani, mji huu upo tangu mwaka 1891 baada ya mwanamke Maria Senhonha de Lima kukimbilia huko na kuanza maisha yake na mpenzi wake baada ya kulazimishwa kuolewa na mwanaume asiye chaguo lake. Wananchi walioko huko kwa sasa ni kizazi chake na wengi ni ndugu. Sawa bana, kwa hiyo ndo hivyo bana, mchongo wapo. Ini hashtag usichukulie poa.
Usichukulie poa.